Katika shamba sisi tumepandwa katikati ya shamba la mizabibu. Kila siku Mungu anatupalilia, anatupatia chakula. Kila mwaka anapokuja chungulia, aone kama tumezaa matunda. Akuti akuta matunda ya mwitu ndani ya shamba la mizabibu. Katika shamba sisi tumepandwa katikati ya shamba la mizabibu. Kila siku Mungu anatupalilia, anatupatia chakula. Kila mwaka anapokuja chungulia, aone kama tumezaa matunda. Akuti akuta matunda ya mwitu ndani ya shamba la mizabibu. Kaleta shoka, hebu muondoe huyu, amechagua mwenyewe kupotea. Ajali ulichofanya msalabani, utamvumilia mpaka lini? Yesu asema nimeleta waimbaji na wahubiri, atabadilika. Mwaka ujao azae matunda mema, sawa na kusudi la mkulima. Kaleta shoka, hebu muondoe huyu, amechagua mwenyewe kupotea. Ajali ulichofanya msalabani, utamvumilia mpaka lini? Yesu asema nimeleta waimbaji na wahubiri, atabadilika. Mwaka ujao azae matunda mema, sawa na kusudi la mkulima. Kama kondoo sisi tumetumwa katikati ya kundi la mbwa mwitu, na kama taa nuru hiyo ndiye Yesu, ili amulike kwa wengine. Talanta zote Baba ameweka kwetu, kusudi roho zikusanywe kwa Yesu. Ajabu tumezika talanta zetu, tunang'ang'ana na mambo ya dunia. Kama kondoo sisi tumetumwa katikati ya kundi la mbwa mwitu, na kama taa nuru hiyo ndiye Yesu, ili amulike kwa wengine. Talanta zote Baba ameweka kwetu, kusudi roho zikusanywe kwa Yesu. Ajabu tumezika talanta zetu, tunang'ang'ana na mambo ya dunia. Kaleta shoka, hebu muondoe huyu, amechagua mwenyewe kupotea. Ajali ulichofanya msalabani, utamvumilia mpaka lini? Yesu asema nimeleta waimbaji na wahubiri, atabadilika. Mwaka ujao azae matunda mema, sawa na kusudi la mkulima. Kaleta shoka, hebu muondoe huyu, amechagua mwenyewe kupotea. Ajali ulichofanya msalabani, utamvumilia mpaka lini? Yesu asema nimeleta waimbaji na wahubiri, atabadilika. Mwaka ujao azae matunda mema, sawa na kusudi la mkulima. Kaleta shoka, hebu muondoe huyu, amechagua mwenyewe kupotea. Ajali ulichofanya msalabani, utamvumilia mpaka lini? Yesu asema nimeleta waimbaji na wahubiri, atabadilika. Mwaka ujao azae matunda mema, sawa na kusudi la mkulima.
Wasalimie washiriki pamoja na katibu wake mzee wetu Kinkoro Mwingereza, tafadhali punga mkono. Alafu na wakurugenzi wengine, mkurugenzi wa mabalozi dada yetu Madam Sylvia Edward yule pale, pamoja na wakuu wa idara za vijana na watoto wengine, Madam Happy Butunyi, Madam Neema Gideon, yuko wapi? Tafadhali simama kuone. Wewe hujaolewa tunajificha ficha hivi. Mnasemaje?
Umekosa tumaini, ndugu nao wamekukimbia. Nani umweleze matatizo yako leo, atakaye kufariji akupe amani? Nani umweleze matatizo yako leo, atakaye kufariji akupe amani? Mwite Yesu, mfariji wetu, Simba wa Yuda, mwamba imara, atatenda Bwana. Mwite Yesu, mfariji wetu, Simba wa Yuda, mwamba imara, atatenda Bwana. Masumbuko ya dunia yasikukatishe tamaa. Angalia msalaba, hapo ndipo pana tumaini. Fungua moyo wako, umweleze shida zako, usikae peke yako, atakulia. Fungua moyo wako, umweleze shida zako, usikae peke yako, atakulia. Mwite Yesu, mfariji wetu, Simba wa Yuda, mwamba imara, atatenda. Mwite Yesu, mfariji wetu, Simba wa Yuda, mwamba imara, atatenda. Mwite Yesu, mfariji wetu, Simba wa Yuda, mwamba imara, atatenda. Mwite Yesu, mfariji wetu, Simba wa Yuda, mwamba imara, atatenda. Bwana. Mwite Yesu, mfariji wetu, Simba wa Yuda, mwamba imara, atatenda. Bwana.
Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu na ndicho kitabu pekee kinachoweza kutuonyesha maisha yenye kusudi. Hebu tujifunze Biblia, maana katika Biblia peke yake ndipo tunaweza tukakuza imani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Ninayo furaha sana kusimama mbele yenu, lakini kwa sababu ya muda na kwa sababu ya jinsi nilivyo mimi, somo langu, jambo la kwanza ningependa kuleta mbele yenu mambo muhimu yafuatayo kuhusiana na idara ya vijana. Mwezi wa 6 tutakuwa na kambi la vijana. Nadhani Viwege sio wageni wa hili.
Jambo sina haja ya kuanza kulichambua kambi linakuwaje na nini na nini. Ninajua muko vizuri. Cha msingi tu ni kwamba tujiandae. Natamani nione kama magari matano kutoka Viwege kwa sababu asilimia zaidi ya 75 ni vijana. Ngotoni, Bwana akubariki sana mtu wa Mungu. Na kazi yako kubwa sana, Mungu akubariki. Tupate hata magari matano. Hebu igawanye hiyo 20,000 kwenye vipengele kadhaa unavyoweza kunani. Kama ni kila siku igawanye. Zimbaki siku ngapi mpaka sasa hivi? Zimbaki wiki 3, si ndio? Zimbaki wiki 3. Igawanye 20,000, igawanye kwa wiki 3. Weka 10,000 kila siku kwa sababu ni siku 21. No, sio 10,000, 1,000 moja. Mwekee mtoto wako 1,000 moja, jiwekee mwenyewe 1,000 moja kila siku. Tarehe 14 imefika una 21,000, unabaki na buku ya ziada. Au atupokee 1,000 moja? Njoo tujifunze. Sina sasa hivi sio muda wa kuyaongea mengi, nafikiri mchana kuna mengi sana tutayaongea ambayo mpaka wale wazee wanapokuja, kila mzee anayekuja kambini. Mzee Kibiriti, ulishawahi kuhudhuria kambi la vijana? Ulishawahi? Niambie kama ukupata kitu kipya. Naomba kusema wale watakaosoma kozi za SYL na Master Guide kanisa kufika Sabato ijayo zinatakiwa barua za uthibitisho wenu kusoma hizo kozi zije. Jamani, tumeitwa kuwa wanafunzi siku zote na tunawafanya wengine kuwa wanafunzi. Ndio kazi yetu. Sawa? Yaani usione kwamba vijana mbona bado hawajanyooka, ndio. Yaani wanafua nguo na wao wanatakaswa mikono kwa kufua nini? Nguo. Kwa hiyo acheni wafanye kazi. Hapa tunakutana na kisa cha mtu mmoja tajiri. Tunakutana na kisa cha mtu mmoja tajiri. Kichwa cha somo la leo kinasema kujitoa kikamilifu, njia pekee ya kufurahia maisha. Au unaweza kusema kuishi kwa kusudi. Imekuwa kawaida siku hizi watu hawana makusudi. Hawajui ni kwa nini wanaishi, hawajui wanaelekea wapi, na hawajui wako hapo kwa sababu gani. Mwanafunzi wengi ukiwauliza unataka kuwa nani, atakaa kuanza kusearch kichwani kwake. Hana kitu atakachokwambia moja kwa moja anataka kuwa fulani. Leo kanisani zaidi ya nusu ya washiriki hapa nikiwauliza kwa nini wewe ni Mkristo, hajui. Hajui. Ana makusudi gani? Ana malengo gani? Na hajui. Asubuhi ameamka, ameacha kitanda, ameacha kwenda kutafuta pesa, anakuja kila Sabato kanisani, ila hajui uelekeo wake. Hajui. Na kutokujua huko tunaambukiza na vizazi vyetu, tunaambukiza watoto, tunaambukiza wajukuu, tunaleta kizazi na kizazi ambacho hakijui dini, ibada na Ukristo. Safari ni kuelekea wapi? Hatujui. Nimesimama leo mwisho wa somo hili, nataka safari yako ya Ukristo igeuke, iwe na mwelekeo, iwe na kusudi. Nitakapokuwa naweka maiki chini siku ya leo, lengo langu ni kwamba uwe umeelewa ya kwamba kuna namna ya pekee unayopaswa kuishi kama Mkristo mwenye kusudi, na sio kwa faida ya huyo Kristo, ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Luka 18 fungu la 18 tunakutana na kisa cha kijana mmoja tajiri. Kabla sijaanza kukivunja vunja hiki kisa, naomba tuichambue CV ya huyu kijana. CV yake Katika uchambuzi wakati nakichambua nikagundua kwamba huyu bwana hajatajwa jina. Kila mahali kuanzia Mathayo, Marko na Luka anajulikana kama mtu mmoja, mtu mmoja tajiri. Sawa? Tajiri mmoja, kiongozi mmoja, mtawala mmoja. Baadhi ya tafsiri zinamuita kijana au a certain young man. Kijana. Alikuwa kijana. Na ndio maana nimeamua kuleta hili somo. Alikuwa kijana. Lakini kwa nini hajatajwa jina? Nilipojaribu kufuatilia nikagundua kwamba watu wengi waliwahi kukutana na Yesu, alafu mwisho wa kukutana na Yesu haukuwa mzuri. Wengi hawajatajwa majina, japo sio wote. Basi nikaona kwamba kama ni movie, hii ni sad movie. Si huwa kunakuwa na zile horror movie na nini, si ndio? Na movie za action. Hii ni very sad movie, yani ni movie ya huzuni. Kwa sababu inaanza ikiwa vizuri sana. Kila unaposoma unafurahi, unatabasamu, lakini inaisha ikiwa na masikitiko. Ni kijana. Sawa? Umri wake alikuwa kijana, na anapotajwa kijana katika Agano Jipya, katika zile zama za utawala wa Kirumi, alikuwa ana range kati ya miaka 24 mpaka 40 hapo. Yuko hapo katikati. 24 mpaka 40. Na alikuwa neno lililotumika katika Mathayo, katika neno la Kigiriki limetumika kuonyesha ni kijana ambaye bado alikuwa anaelekea kwenda kileleni, yani alikuwa anaelekea kwenda kwenye prime, bado alikuwa hajafika kwenye kilele sasa cha kusema ameanza kuzeeka. Alafu CV yake ya tatu, alikuwa ni mtawala. Jina lililotumika pale la rula au archon, alikuwa aidha ni mtawala wa kanisa au ni mtawala kwenye serikali. Ni kijana, alafu alikuwa na cheo. Kama ni kanisani, basi yeye ndo alikuwa mzee kiongozi kijana. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba vijana hawafai kuwa wazee wa kanisa. Nilifurahi nikafikiri na hiyo iko hapo, ila nilifurahi nilipofika nikamuona kijana mzee wa kanisa. Nilitaka niiseme hiyo. Alo, wapo. Na huyu kijana alikuwa anakaa baraza moja na wazee wenye mvi nyeupe, wazee wa Kiyahudi, wazee waliokuwa wanajulikana wenye hekima, wazee kama wakina Nikodemu, wazee kama wakina Yairo. Walikuwa wakiita baraza la wazee. Na huyu kijana anaingia. Kijana. Alafu haikuishia hapo. Alikuwa na pesa. Hivi mtu anaweza akapewa uzee wa kanisa hivi hivi? Si anakuwa anaonekana ana kitu fulani anaweza kulisaidia kanisa, si ndio? Ana nguvu fulani katika kumtafuta Mungu, si ndio? Lakini kwa taarifa yako, huyu kijana hakuishia tu kuwa na nguvu ya kumtafuta Mungu, alikuwa na nguvu ya pesa. Pesa alikuwa nayo. Alikuwa tajiri. Biblia inapokuambia mtu alikuwa tajiri, rafiki yangu, elewa alikuwa tajiri. Sawa? Alafu mimi nilimfananisha ili somo nililiandaa kitambo sana, japo kuna vitu vingine nimekuja kuviongezea baadaye. Nililiandaa kipindi kile, nafikiri ilikuwa kati ya 2013 mpaka 2017. Kipindi hicho tulikuwa na kijana mmoja tajiri hapa Tanzania, alikuwa anaitwa Mo Dewji. Alikuwa katika ana range kwenye umri wa huyu kijana, Nikamchukulia mfano wake. Alikuwa tajiri. Huyu bwana katika miaka alipokuwa na miaka 38 tu alikuwa ni tajiri wa kwanza Afrika katika vijana wadogo wa umri wake, na alikuwa tajiri wa kwanza Tanzania. Na kulingana na takwimu zilizotolewa na Forbes 2017, utajiri wa Mo kipindi hicho, na vitu vingine havijahesabiwa hapa. Na ikiwa pesa zake zingegawanywa kwa Watanzania milioni 25 walio katika umasikini wa hali ya juu, kila mmoja angepata mtaji wa kuanza biashara. 150,000 ni mtaji wa kuanza biashara vizuri tu, kila mmoja. Sasa haishi tu hapo, huyu bwana alikuwa na tabia nzuri, alikuwa na tabia iliyo nzuri. Baadhi ya wazazi walipokuwa wanaongea na watoto wao walimtolea mfano wa kumuiga. Kanisani alitolewa mfano. Naona hata katika biashara zake alikuwa, yani katika makampuni yake, asubuhi aliwaita wafanyakazi wake, walifanya maombi. Sabato inapofika Ijumaa saa 11 amefunga biashara. Alikuwa amenyooka. Alafu alikuwa na malengo kwenye maisha, pamoja na kumiliki vyote. Alikuwa na malengo kwenye maisha ambayo alitafuta sana hilo lengo, na siku alipopata chance ya kutaka kulichimbua namna ya kulifikia, hey, tutakwenda kuona kwenye somo. Lengo lake lilikuwa kufika mbinguni. Wengi hawajui kwa nini wanakuja kanisani leo, ila mwenzio alikuwa na lengo la kuingia mbinguni. Yaani baada ya kuyafaidi yote na utajiri wote, lengo lake ni moja, aje kuurithi ufalme wa Mungu. Sijui wewe ni maskini mwenzangu na mimi, sijui una malengo gani. Kuna mwingine akishamiliki iPhone 16 amemaliza maisha. Mwenzio alimiliki kila kitu, lakini akaona haitoshi, nataka siku moja niende wapi? Wewe una malengo gani? Sasa imagine mtu mwenye utajiri kama Mo ndiye tunayekwenda kumjadili leo. Muimagine huyu mtu anakuja kwa Yesu. Oho, Marko 10 fungu la 17 anasema alikuja kwa Yesu akiwa anakimbia. Hey, imagine mtu mwenye pesa ameshuka huko, ameacha gari lake, ameona unajua Yesu alikuwa ni mtu wa kuzongwa na umati wa watu. Huwezi ukapiga honi watu wakapiga, yani ni kama Kariakoo. Akaona no, nachelewa mpaka nishuke kwenye gari mpaka niendeshe gari nimfuate Yesu. Hapana, nachelewa. Akamwacha dereva wake, akafunga mlango, anakwenda anakimbia kwa Yesu. Marko anasema alikuwa anakwenda anakimbia. Hakujali na pesa zake na heshima yake, hakujali na vyote alivyokuwa navyo. Hata kama alikuwa na kitambi, hakujali kwamba watoto watamcheka kitambi chake kinarukaruka, anakimbia. Ni kwa sababu alishapata solution ya mtu anayeweza kumwelezea lake. Kuna watu tumemsikia Yesu lakini hatujawahi kwenda tunakimbia. Hatujawahi kwenda kwa Yesu tunakimbia. Na tunakwenda kwa sababu unaweza ukapewa barua ukafukuzwa kazi, utawahi asubuhi, ila kanisani hujawahi kwenda, unakimbia. Ametuzidi. Huyu bwana ametuzidi vitu vingi sana. Halafu anapofika pale kwa Yesu, Anamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kufanya nini? Soma fungu la 19, fungu la 18, 18, 18. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamjibu jibu ambalo linachanganya Wakristo na wasio Wakristo wengi. Kwa nini unaniita mwema? Naomba nilijibu hilo japo sio somo langu. Yesu ni kama vile anakataa kwamba kwa nini unaniita mimi mwema? Mimi sio mwema, aliye mwema ni Mungu peke yake. Kwa hiyo Yesu anaukataa uungu wake, si ndio? Si ndio? Ukisoma hivyo, si ndivyo? Okay, sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Katika nature ya uandishi wa hili fungu halikuandikwa ili ulielewe hivyo. Hili fungu liliandikwa, wazungu wanaita rhetorical question. Ni tashtiti kwa Kiswahili. Kuna mwalimu wa Kiswahili hapa. Kuna maswali ambayo mtu anakuuliza hupaswi kumjibu kwa sababu huwezi kumjibu na kwa sababu halina majibu, kwa sababu swali lenyewe ni jibu. Ndio hili swali. Sawa? Katika tamaduni za Kiyahudi mwema ilikuwa ni sifa ya Mungu peke yake. Hakuna mtu mwingine aliyepaswa kuitwa mwema. Mwema ilikuwa ni sifa ya Mungu peke yake. Kwa hiyo anapokuja kwa Yesu kumuita mwalimu mwema, ni Yesu anamuuliza, wewe unaniita mimi mwema? Kuniita mimi mwema, unajua maana yake? Unamaanisha kwamba mimi ni Mungu. Je, hilo unalitambua? Ndio anasema, kwa nini unaniita mimi mwema? Yaani, ngoja nikupe mfano rahisi. Mimi nimeenda kwa mzee Mwasiposya, baba yangu. Namuita baba yangu mpendwa. Ananiambia, kwa nini unaniita mimi baba yako? Kama unaniita mimi baba yako, kama mimi ni baba yako, utapaswa kuniheshimu na kunipenda. Hivi hilo swali limemtoa yeye ubaba? Amekuwa sio baba yangu? Anajaribu kuuleta ufahamu wangu katika uelewa zaidi kwamba ili nimtambue yeye kama baba anapaswa kufanya nini. Sawa sawa, eh? Hilo ndilo jibu ambalo nilikuwa nataka nilisemee jibu la Yesu. Yesu alipomwangalia akampenda. Baada ya kumpa hiyo shule, alipomwangalia Yesu alipomjibu hivyo akamwambia, ukitaka kwenda mbinguni, soma fungu la 20, wazijua amri? Sawa? Usizini, usiue, alizijua zote. Hebu imagine, mtu ni tajiri kiasi hicho, hamuibii mtu. Mtu ni tajiri kiasi hicho, akikutana na wazazi wake anawaheshimu sana. Mtu ni tajiri kiasi hicho, Sabato anaiheshimu vizuri sana. Hivi unaona kuna dosari hapo kwenye tabia yake? Si alisema ameyashika yote tangu utoto? Yaani huo utajiri wake hajawahi kudhulumu mtu hata mia, ameupambania. Ni nguvu, ni matunda ya juhudi zake. Yuko vizuri kila kitu. Yesu akamkazia macho akampenda. Na naomba nifupishe kwa sababu ni mambo mengi, ni somo refu, lakini muda umetuacha. Alipomwangalia na kumpenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Jiuze ulivyo navyo ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Hapa ndipo mtihani Ni story inapochukua sura nyingine ya tofauti, kutoka kuwa story ya heroes, kutoka kuwa story ya huyu ambaye alitakiwa kuonekana mshindi na kuja kugeuka kuwa story ya huzuni. Yesu anamwangalia. Unajua sisi tuko kama huyu bwana wakati mwingine. Tunaichukulia mbingu kana kwamba ni tangazo la ajira. Tangazo, tangazo, tangazo la ajira ya kwenda mbinguni. Wanatafutwa watu wenye vigezo vinaanza. Kigezo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Ndivyo watu tunavyoichukulia mbingu, na ndivyo alivyokuwa anaichukulia. Na alikuwa akikaa akijipima, anapiga ya kwanza nimetiki, ya pili nimetiki, ya tatu nimetiki, ya nne nimetiki. Hakuna kama zote nimetiki. Kwa Yesu alikwenda kutafuta validation, yani alikwenda kutafuta uthibitisho kwamba yeye alifikiri baada ya kumjibu vile Yesu angetikisa kichwa akisema yes, good boy. Ndicho alichofikiri. Yesu angemwambia safi sana, alafu amwambie simama. Jamani, mmemuona huyu? Nataka wote mnaotaka kwenda mbinguni muwe kama huyu. Anampiga mabega mabega, muwe kama huyu. Alafu akitoka hapo akapate kingine cha kujisifia mbele ya washiriki na Wayahudi wenzie. Yesu aliposema umepungukiwa na neno moja, huyu bwana mapigo yake ya moyo yakabadilika, akaanza kutoka na jasho kwamba yote hayo nimejitahidi kuyafanya, bado ananiambia nimepungukiwa. Nimepungukiwa. Nini kimepungua? Anamwambia kauze ulivyo navyo. Kauli ya Yesu kumwambia kauze ulivyo navyo uwagawie maskini ni kwa sababu Yesu aliona ndani ya moyo kwamba huyu jamaa anaonekana kweli hana miungu mingine, anakwenda kusali. By the way, Wayahudi walikuwa wanakwenda kusali kwenye sinagogi mara tano kwa siku. Hizi swala tano hazijaanza leo, zimekopi kutoka kwa Wayahudi. Walikuwa na asubuhi, walikuwa na saa 3, walikuwa na saa 6, walikuwa na saa 9 na walikuwa na adhuhuri. Hakuikosa hata moja. Leo mwambie amekosa jambo. Kila alikwenda kufanya ibada asubuhi, saa 3, saa 6, saa 9 na jioni kwenda kutoa dhabihu ya jioni alikwenda. Leo anaambiwa umepungukiwa na jambo moja. Joto likamshika, wasiwasi, akaanza kutoka na kijasho chembamba kwamba ai, kumbe mbinguni ni kugumu hivyo. Na mimi nataka nikutangazie leo, mbinguni ni kugumu kama utaamua kukupambania na nguvu zako. Mbinguni ni kugumu. Yesu akamwambia nenda kauze ulivyo navyo. Pale Yesu alikuwa ameshaona huyu bwana pamoja na kufanya ibada kote, lakini ana kamungu kengine ambapo tunako kamungu kengine. Kuna watu wanaona kwamba nishakuwa adventure, nikapata pini zote za adventure, tuzo kibao, nimeenda PF, nimepata vyote kibao, lakini kumbe maisha yao bado hawajaamua kuwa na kusudi la kwenda mbinguni, hawajaamua kujitoa ambako Yesu alikuwa anakutafuta hapo. Ndugu zangu, naomba nimalizie hiki kipengele alafu nikae. Wimbo tuliouimba unatusisitiza kwamba beti la 4 linasema, mimi sitajua raha sawasawa ila Yesu, ila yote Yesu kumtoa, napata fadhili na radhi kamili, taamini mtii pia. Tukiamua kujitoa kwa Yesu, ndio njia pekee ambayo itaweza kutusaidia tukaishi maisha ya raha. Kujitoa kuna maumivu, lakini kuna raha yake. Hivi Natoa huu mfano kwa sababu nataka sisi vijana wa Kiadventista, vijana wa Viwege, tujue ya kwamba hatuwezi kubadilisha mambo ikiwa hatutoa. Ili eneo la Viwege, kama tukiamua kujitoa kweli kweli, ili kanisa tutapaswa kulijenga ukubwa litoke hapa mpaka mwisho wa minazi kule. Mtu mmoja anaitwa Douglas Hyde aliandika kitabu, alikuwa mhariri wa chuo kikuu cha Uingereza. Mwaka 1948 alijiuzulu kutoka kwenye chama cha kikomunisti, akaandika kitabu kinachoitwa Dedication and Leadership. Humo aliwazungumzia makomunisti. Naomba kijana nisikilize vizuri. Makomunisti, makomunisti. Sawa. Watu wanaojitoa kwa 100% katika ulimwengu wa watu wanaojitoa kwa 50%. Yaani wakati mimi na wewe ni Wakristo nusu nusu, ni Wakristo Jumamosi, kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa ni wapagani, wao waliamua kuuishi ukomunismo. Na ndio maana dunia ilitikisika kidogo iuangushe ubepari. Sasa sikiliza. Anasema chochote walichokuwa wanakifanya walijitoa 100%. Hebu sikiliza story moja ya mtu ambaye alienda kujiunga kwenye ukomunisti, sawa, na akaamua kujitoa kafara. Huyu kijana alikuwa kijana wa Kimarekani aliyekwenda kusoma Mexico, na baada ya kufika Mexico alikutana na idea ya kikomunisti. Ukomunisti ulimjaa hadi kwenye damu, akaamua kumwandikia barua mpenzi wake ambaye walikuwa wamepanga kufunga ndoa muda mfupi baadaye, baada ya huyu kijana kutoka masomoni. Leo hii alimwandikia barua yenye ujumbe mzito, ujumbe ambao nahisi hata excavator leo haiwezi kuubeba. Lengo ni kumwelezea mchumba wake kwamba anaahirisha ndoa kwa sababu ya ukomunisti. Sikiliza. Katika hiyo barua anaandika, anasema sisi wakomunisti tuna kiwango kikubwa cha majeruhi. Sisi ndio tunaopigwa risasi, sisi ndio tunaozimishwa, tunazingirwa, tunaokanyagwa, tunaangamizwa, tunaingizwa jela na tunachafuliwa na kutukanwa na kufutwa kazi zetu kwa kila njia iwezekanayo. Tunafanywa maisha yetu yasiwe na raha kabisa. Asilimia fulani yetu tunauawa na kufungwa. Haya ndiyo maisha niliyoyachagua siku zote za uhai wangu. Ukomunisti ndiyo jambo moja ambalo ninalifanyia kazi kwa dhati. Ukomunisti ndiyo maisha yangu, ndiyo biashara yangu, ndiyo dini yangu, ndiyo burudani yangu, ndiyo mpenzi wangu, ndiyo mke wangu, ndiyo mchepuko wangu, ndiyo mkate wangu na ndiyo uhitaji wangu. Ninaufanyia kazi mchana na ninauota usiku, ninazidi kuushikilia kadri siku zinavyozidi kwenda. Unaponifikiria mimi, huwezi kuacha kuufikiria ukomunisti, kwa sababu mimi na ukomunisti tumefungamana kwa karibu sana. Kwa hiyo siwezi kuendeleza urafiki, siwezi kuendeleza uhusiano wa kimapenzi, hata mazungumzo ya kawaida siwezi kuyafanya bila kuyahusianisha na vitu vya kikomunisti. Huwa nawapima watu, na vipima vitabu, na yapima mawazo na dhana kulingana na namna yanavyouelekea ukomunisti. Anasema tayari nimefungwa jela mara kadhaa kwa sababu ya mawazo yangu, na ikiwa ni lazima niko tayari kwenda mbele ya kikosi cha kutekeleza hukumu, firing squad, kwa sababu ya ukomunisti. Sijui kama kuna pointi nzuri mnazipata hapa. Yaani sio kwamba atafanya, anakwambia tayari kuna mengine alishamkuta na mengine yuko tayari yamkute. Imagine sisi Waadventista kwa ujumbe wetu wa ujumbe wa malaika watatu ndio tungeweka mahali popote penye neno ukomunisti, weka neno ujumbe wa malaika watatu.
Vitabu, movie, watu vinaelekeanaje na hii idea yako ya ujumbe wa malaika watatu? Anaendelea kusema, anasema asilimia fulani yetu wanauawa na kufungwa gerezani, na hata wale wanaokwepa miisho hii ya kuuawa na kufungwa, maisha yao sio rahisi. Mkomunisti halisi anaishi katika umaskini wa kweli. Anarudisha kwa chama kila senti anayoipata, isipokuwa tu ile ambayo ni muhimu kabisa kwa yeye kuendesha maisha. Wewe leo ukipata 10,000 unakuja kanisani kutoa 500. Mwenzio anatoa 9,500, anabaki na 500. Anasema wakomunisti hawana muda kwa ajili ya pesa, hawana muda kwa ajili ya pesa, hawana muda au pesa kwa ajili ya movie wala matamasha wala nyama choma wala festival nyingine, nyumba wala nyumba za heshima wala magari mapya. Tumeitwa washupavu na ndivyo tulivyo. Maisha yetu yanatawaliwa na jambo moja kuu, nalo ni mapambano ya ukomunisti. Sasa nataka nikukumbushe kitu kimoja dakika hizi chache zilizobaki. Kuna watu walishawahi kuishi maisha yanayofanana na hawa makomunisti, na ndio wakasababisha mimi nimesimama hapa na wewe uko hapo, unamjua huyu Mungu unayemjua na umeshikilia hii Biblia uliyoshikilia leo. Nisiende mbali sana kwa sababu kuna mambo mengi tunaweza tukayaongea, kutoka kwa Waldensia mpaka wana matengenezo, wakina Martin Luther, wakina John Huss, wakina John Wycliffe. Hatuna muda wa kueleza stori zao nyingi. Hata kanisa la Waadventista wa Sabato, kuna kijana amekaa hapa toka amebatizwa ana miaka 10, hajawahi kufanya lolote remarkable kwa ajili ya kanisa lake, na hakuna historia yoyote amewahi kuandika. Akifa anakufa anapotea kama moshi. Unaishi kwa ajili ya nini? Kijana, amka! Angalia vijana wa kikomunisti leo tunawasoma, waliitingisha Marekani ndani ya miaka michache, walijitoa kwa ukomunisti japo ulianguka. Wewe umeshika uzima wa milele ambao hauanguki. Amka, amka, amka kijana mwenzangu. Mwaka 1844 waanzilishi wa kanisa la Waadventista wa Sabato walikuwa vijana wadogo. James wakati huo, James White alikuwa na miaka 23. Ellen White alikuwa na miaka 17. Anna Smith alikuwa na miaka 16. John Nevins Andrews alikuwa na miaka 15. Uriah Smith alikuwa na miaka 12. Walikuwa ni vijana wadogo ambao mpaka leo wamesababisha kanisa la Waadventista wa Sabato lina washiriki milioni 23. Vijana wadogo, wewe kijana mdogo na miaka yako 30, ni nini cha maana umefanya kwa ajili ya kazi ya Mungu? Cha maana ni nini? Upo humu ili kujaza hewa? Upo humu ili utulazimishe siku moja tukiweka madirisha tuweke na feni, alafu tukikuita urudi kanisani kwako ni mzigo. Yaani kuna watu wanakuja kanisani ili wabarikiwe. Kanisani usije ili ubarikiwe, njoo ili uibariki kazi ya Utaelewa hilo fungu la 4, beti la 4 la wimbo namba 128 linamaanisha nini. Anasema siwezi kupata ile raha sawa sawa mpaka nijitoe vizuri kwa Yesu. Nimesimama hapa ni kuchallenge wewe kijana, kutoka hapo ulipo kuwa tayari kuandika historia. Sikiliza, yule kijana story inaisha, kijana wa Luka 18 story inaisha. Alipoona vile Yesu alipomwambia vile, akaona ni jambo zito kwake. Maskini. Hivi nimesemaje? Nimeongeza neno maskini. Kwani huyo alikuwa maskini? Lakini ni maskini. Tunamuonea huruma. Leo tunasoma tunamuonea huruma. Akainuka akiwa amesikitika, amekunja ndita. Pale aliposimama akainuka, akakunja magoti yake, akainuka, akamwangalia Yesu usoni, amekunja ndita, akampa mgongo, akageuza. Dereva wake alikuwa ameshakuja karibu na muona kama anaingia kwenye gari, akabamiza mlango, akamwambia dereva, ondoa gari. Dereva anaondoa gari, acha vumbi tu huko. Kina Petro na Yohana wanageuka, wanaliacha hilo gari linaenda linawaachia vumbi. Huyo anaondoka, na mpaka leo mpaka kesho hatujawahi kusikia kuhusu yeye tena, na hatujui kusikia kuhusu yeye tena, maana aliamua kuacha wokovu kwa sababu ya vitu vya kupita. Tusiwe sisi. Mimi huwa namuomba Mungu kila siku. Bado tuna safari ya kufika kwenye level inayotakiwa, lakini tusiwe sisi. Lakini kwa namna unayoweza kujitoa, jitoe. Vijana, naomba nianze na ninyi. Wangapi wanasema Yesu nisaidie, japo sitaweza kufika mara moja hiyo level ya kuandika barua kama ya huyu kijana, lakini at least nianze kutafuta wokovu kama kitu ambacho ni cha thamani kuliko vyote. Nitakuwa tayari kuyapima maisha yangu na ujumbe wa pekee ulionipa. Nitakuwa tayari kuacha alama hapa uliponiweka. Nataka kijana wa hivyo asimame. Nataka kijana wa hivyo asimame. Kwamba Yesu nisaidie, niko tayari. Niko tayari kwa namna nitakayoweza. Si lazima niweke alama kubwa duniani, si lazima jina langu likatajwe kwenye vyombo vya habari, CNN, BBC, lakini hata hapa waseme alikuwepo mtu wa Mungu alikuwa anaitwa Ayubu. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Na niwaambie tu, ni kwa mara ya kwanza nawaambia watu wasimame. Huwa sina tabia ya kuwaambia watu wasimame. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu Wasabato tuna tabia ya kuigana. Yaani kuna mtu hapa nimemwona amesimama kwa sababu ameshaona vijana wenzie wote wamesimama, sasa na mimi nikae natafuta acha tu nisimame. Shauri yako. Lakini wewe unayetamani, kuanzia leo jioni tutakuwepo hapa na juma la maombi. Kwanza tutakuona kwenye hili juma la maombi lote. Tutawaona watu wanaotamani kuishi kwa makusudi. Juma la maombi lote. Wazee, na nyinyi mna nafasi ya kuishi kwa kusudi. Tuje tuombe hapa. Bwana atubariki. Wangapi wanasema juma la maombi hili Mungu anisaidie? Anyoshe mkono, nitakuwepo. Bwana atubariki.
Ya Mungu na mmepangiwa.